We guys, mnataka kujua reaction ya Leslie. Leslie ni brother ya Obinna, wenye maybe hamjui Leslie ni nani. Eh? Guys, vile ali react after Obinna, after learning that brother yake akona mtoto mwingine mdogo, tena msichana, tena mrembo. Wa, the baby is so cute, so beautiful guys. Nayo hiyo hatuwezi, hiyo nayo hatuwezi bishana, hata nyinyi mnaona she's beautiful. And pia kitu ingine, mtoto ni baraka, wenye maybe mnaongea vibaya. So wacha niache kudivert this conversation. Nataka hapa nini, mnataka kujua reaction ya Leslie. So if you haven't subscribed, what are you waiting for? Subscribe, like, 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 share and turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me. Yes, so guys, wacheni tuingie kwa video. Najua mko ready, mko gangari, and mimi hapa pia niko hapa kuwapea udaku, cause pia nyinyi wadaku, mpenda udaku pia ni mdaku. Hakuna mwizi na hakuna ule wa kuangalia angalia, so wote ni wezi. So mdaku, mpewa udaku, wote ni wadaku. Najua nimeanza kuwachanganya, but guys, we si mlisikia that Obinna alijua that akona mtoi the kabibi kakiwa 4 months? Si mnajua hiyo? Right now vile hizo story kwenye zimefika already mnajua hiyo, si ndio? So guys, hata before tuende kwa reaction, kuna ka clip ama kuna ka video Obinna alipost, and kwa aka ka clip kuna mtu alikuwa anamwambia like, "Wacha mamako akuje." Like na hiyo Obinna na reply anamuuliza atafanya. Yani alikuwa ameweka ile nini inaitangwa aje, effect ya alikuwa tu anakaa funny. So hiyo ndo alikuwa ana nini. So watu wengi walikuwa na a lot walikuwa wanajiuliza maswali mingi nini nini. And guys, kwanza nimerealize. So guys, we ni watu wangapi wamejua that this lady pia ni rapper kifulani? So like ni mwanamuziki guys. By the way, nitashutia video ikiwa kando. Wacheni sasa nisilete hapa nisiwachanganye. Hii ni maajabu. Hii ni maajabu guys, ati hadi kuna time washawahi shoot. Okay, kuna wimbo walishoot na Obinna. Alafu hii kitu inapea watu maswali mingi sana, like wengine wanasema ai, you know guys, hakuna vile utapatana na mtu kwa shoot and then fall in love na immediately mpate watu hii. Alafu hapa Obinna anatuambia nini? Walikuwa washaeka family plan. So kitu hatuelewi hapa ni, does it mean that before hata waende kwa hizi shoot already walikuwa in a relationship or what is happening? Hapa kuna story ya add up, but that's why nataka niwaambie, niwape aka is it ka history ama aka ka short story before tuende kwa reaction, ndio already hata ile reaction mkiona, of course itakuwa worthy, mtajua kama iko worth it. So hivyo ndo kuko. And guys, all in all, kwa hii story let's not like tusione mtoto kama ni makosa kukuja. Of course naona hata wale watu wanakuanga na ile roho mbaya kwa Obinna ama wale watu wanachukia Obinna, like wana appreciate ule mtoto kukua kwa hii dunia, like wanasema like mtoto ni baraka, and of course mtoto ni baraka. Hatuwezi anza kusema oh mtoto ni nini nini. Ah, wacha tudeal na wazazi wao ndo waliblada, na hapa ni either kuna mtu anaongea ukweli ama kuna mwenye anadanganya. Kwa sababu ukitaka kuangalia hizo two stories ya this lady, cause pia alijitokeza guys, ni vile nimesahau jina yake kwa IG, juu anajiita nini guys, aki nikikumbuka nitawaambia, but maybe wenye wanajua wanaweza comment hapo kwa comment section, wenye wamjua waende wamtafute. So lady anasema aliulizwa kitu na akasema atafunguka sahi, na ukitaka kuangalia watu pale kwa comment section anamwambia client funguka tu, like funguka tuambie ukweli. Anasema like very soon nitaongea, lakini si sahi. So unashindwa what is happening? Does it mean that Obinna anadanganya ama kunaenda aje? Nitashoot video ikiwa kando, nitawaelezea kila kitu, so stay tuned, stay tuned guys, stay tuned because huku mambo yamewaka moto, na mkumbuke, hey, at the end of the day tutajua ni nini shida, ni nini issue. Na pia kitu ingine pia kwa hii story kuna venye inachanganya changanya. Unakumbuka like last week tulikuwa tunashikana na story ya Yaga mwenye ali body shame baby demo Facebook. Hiyo ndio ile story watu walikuwa wanajua. But yeah, hiyo ndio ile story watu walikuwa wanajua. But ona hii story ya Obinna, after hii story vile ilianza ya Yaga, Obinna naye ndio ameintroduce mtoto kwa online. Yani unajua nimeona watu wengine wanasema like Obinna alileta hii story yote ndio hii mambo ya bibi isahaulike. Hatuwezi jua, but like zinaitangwa ku assume, ni tuna assume like kuna watu ma DCI, but we watu wangu mambo huku ni mingi. So wacheni tuingie kwa reaction ya bro. Bro, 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 bro. Cause mnajua Leslie ni mtu aina gani, tabia zake. Leslie ni mtu kind, humble. Si mtu wa kuongea ongea sana, si mtu wa kubonga bonga, like anakuanga tu mcool. And ni mtu anapenda kumind business zake. Huwezi mpata kwa drama, vitu petty petty like ama madrama za mitandao. Now huyo kumpata ni ngumu. And ukiona akitoka nje na kusema kitu ama kucomment kitu, inakuanga imemfika hapa. So our boy here, of course Obinna ni brother yake. Huwezi like kataa brother yako. Yes, so huyo ni brother yake na hawezi mkataa. Kitu ya kwanza hawezi kataa mtoto. Pia Leslie ni mtu yeye hupenda kusema kweli, kama kitu ni mzuri ni mzuri. But of course huyu si mtoto wa kwanza wa Obinna. Obinna kuna before hata huyu mtoto akuja, kuna kila mtoto pale ako na mama, like ako na 3 baby mama sasa apart from huyu wanne. Si Leslie aliwakubali wale watoto hivyo? Si Leslie aliwakubali vile na anawapenda zaidi zaidi zaidi. So hata huyu wa Obinna guys, huyu wa Obinna Leslie anampenda zaidi zaidi. Na hiyo ni kitu niko sure of. You know, I'm very sure of. You know, watu wezi ng'ang'ana kusema kitu inaonekananga inaonekananga. Hamuonangi vile Leslie anapendanga wale watoto wengine wa Obinna, kina Brianna, kina Ada, Lola na Liron. Mbona akuje kuchukia huyu? Kwanza guys, this girl ni Obinna's copyright. Wengine sijui wanasemanga Brianna ni Brianna ama ni nani wenye wanasemanga anafanana na Obinna. Guys, huyu mtoto anafanana na Obinna ile ni kama tu alifanyiwa photocopy. Wadau. Lakini katoto pia ni karembo. Ni karembo sana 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 sana. So reaction ya Leslie iwezi kuwa ile bad, ile mbaya. Of course anapenda brother yake, anapenda watoto wa brother yake, as long as hiyo ni damu ya brother yake, haizi wakataa. So he was happy and yeah, aka congratulate bro na kila kitu ikakuwa sawa. Same case for to baby. Kama Obinna alisema ile time alikuwa ameenda Zito mkamini ya baby, si amesema hiyo time ndo alipewa, ali receive news that okay, aku receive news but vile ule mtu alikuwa anamwambia, alimwambia hiyo time alikuwa mkamini huko ndio mtoto alizaliwa na hakujua, so alikuja kujua baadaye mtoto ameshazaliwa amesha grow. Si nimewambia alipewa hizi news after mtoto akiwa na 4 months. So pia baby was happy na kila mtu alikuwa happy. Mi nasemanga as long as Obinna ako stable, na ni kweli ako stable cause guys, piga hesabu like watoto wanne ameadopt, wengine like 3 wenye tunajua, 4 wenye tunajua, that is Chantel na brother yake Rosie and who? Na kuna mwingine anakujanga huko, kuna jina inasahaulika. Alafu wenye hatujui guys, na this guy ajai beg for help, ati hata akaenda kwa mtandao akasema leo tunachangia sijui watoto nini nini, hajawahi. Wale watoto wanakula, wanavaa, wanasoma na wanasomea shule, wanasoma boarding apart from hao wake. Unataka kuniambia ni mtu hayuko stable? Obinna is very stable na ni jamaa anajua kulinda damu yake, ama ni mtu anapenda damu yake. Kama wanaume huku nje mtu anashindwa na mtoto mmoja, Obinna ana manage, ameadopt na bado hajaishindwa. So hata sioni haja ya watu kushinda wakimtusi, as long as mtoto ni wake na yeye hujisemeanga. Yeye hawezi kaa kwa nyumba mtoto wake akilelewa nje huko. Anataka watoto wake wakue wakiwa pamoja. That is one thing I love about this guy. And Obinna, congratulations. Don't even listen to what people are saying out here. Do your thing. Do your thing. Yeah. So guys, let me know what you think down there. Make sure you subscribe if you haven't subscribed. Like this video, share and turn on the notification bell for more videos. Tupatane kwa the next video. Bye.